Mamlaka Mapato Tanzania TRA imeweka wazi kuwa imejizatiti kuendelea kuboresha huduma zake na kuziongezea ufanisi, huku akiwataka wananchi kutunza kumbukumbu ili kuwawezesha kulipa kodi sahihi na hivyo kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi. Hayo yamesemwa hii leo jijini Dar es Salaam na Kaimu Naibu Kamishna wa Kodi za Ndani Venance Mashana wakati akizindua wiki ya huduma kwa wateja, ambapo pamoja na mambo mengine amesema kuwa mamlaka inaboresha matumizi ya mifumo ya kidijitali ili kurahisisha utolewaji wa huduma kwa wananchi.
Lengo kubwa, ndugu wanahabari, tunapoadhimisha siku hii ya huduma kwa wateja, sisi kama chombo cha kusimamia mapato ya serikali tunajikumbusha kwamba tunao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunawahudumia wateja wetu kwa kuwapa huduma bora zinazokidhi au kuzidi matarajio ya wateja wetu. Tunaweza kufanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba tunawahudumia wateja wetu kwa weledi mkubwa sana wakati tunapotoa huduma, ili kwamba tuweze kuwasikiliza na kutatua changamoto zao kwa haraka kabisa. Lakini pia ni kuweka mazingira ambayo yanawezesha wao kuwasiliana na sisi kwa urahisi zaidi, kwa kuhakikisha kwamba tunaboresha mifumo yetu ya TEHAMA ili wanapoweza kuwasiliana na sisi wasitumie muda mrefu sana wanapotoa taarifa zao kwenye ofisi zetu za ukusanyaji wa kodi. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma karibu zaidi na kupeleka huduma zetu kule waliko wafanyabiashara ili wasitumie muda mrefu sana kutembea kuja kufata huduma zetu kwenye ofisi za mamlaka ya mapato.
Kwa upande wake, meneja wa TRA mkoa wa Temeke Emmanuel Maro amebainisha kuwa mamlaka imeendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara juu ya umuhimu wa kodi, hali inayowezesha kuongeza urahisi wa ukusanyaji, huku akiwataka wananchi na wafanyabiashara kuwajibika na kuendelea kushirikiana.
Walipa kodi wetu wa Temeke wamekuwa wakilipa kodi kwa hiari, wamekuwa wakitoa taarifa, wamekuwa wakija, tunashauriana, na kama kunakuwa na ukwamo basi tunakaa kwa pamoja. Kiujumla tuna mahusiano mazuri, na mahusiano mazuri yanarahisisha ukusanyaji, yanajenga mazingira ya kuaminiana, na hii imetusaidia. Na sababu mojawapo pia ni kwa sababu tunajitahidi sana kutoa elimu. Kwa hiyo elimu hizi zimetusaidia, na elimu sio tu sisi general, lakini hata walipa kodi wenyewe wanaweza wakaja wakaomba elimu husika, basi tukawafuata. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, na nitoe wito tu kuwaomba kwamba waendeleze ushirikiano huu, kwa sababu bado tunaendelea na shughuli zetu za kukusanya kodi kwa ajili ya taifa letu. Tunaomba sana waendeleze uzalendo wao ili tuweze kukusanya kodi katika mazingira rafiki na ambayo yanaleta ustawi katika pande zote mbili. Natambua kwamba katika hili tunaunganisha na zoezi letu la kuwajibika. Kodi ina pande mbili, kuna sisi wakusanyaji au wasimamiaji wa ukusanyaji, lakini kuna walipa kodi ambao ndio wadau wakubwa. Kwa hiyo ninatoa wito tu kwamba tuendelee kushirikiana, na kuna kampeni yetu ya kuwajibika. Kuwajibika ni dhana kubwa ambayo ina haki na wajibu wa kila pande. Sisi kama ofisa tuna wajibu katika kutoa huduma, lakini mteja pia ana haki katika huduma na ana wajibu wake pia katika kutimiza hayo. Kwa hiyo naomba tujikite pia katika hiyo kampeni yetu ya kuamsha kuwajibika, sio ya nguvu ya soda, hii ni ya kuendelea. Hii ni muamsho tu, lakini tunaendelea. Ni huduma zetu ni katika viwango hivi hivi na kuongeza zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwenye masuala ya kujisajili tunatoa wito waje, kama hata kuna changamoto tutajadiliana. Kuna masuala ya kufaili ritani zao tutajadiliana. Kuna masuala ya malipo au kuna malimbikizo, yote tutajadiliana, tutapata mwafaka.
Nao baadhi ya wateja wameshukuru TRA kwa kuendelea kuboresha huduma zao ikilinganishwa na hapo awali, huku wakitaka baadhi ya changamoto zinazotakiwa kufanyiwa maboresho kuwa ni pamoja na mifumo ya mawasiliano kati ya watoa huduma na wateja wa mamlaka hiyo.
Nashukuru sana timu na ofisi hii ya Temeke pamoja na timu ya Regional Manager, tunapata huduma zetu, tunashughulikiwa vizuri na tunaendelea kujenga taifa.
TRA ya miaka 5 10 iliyopita sio TRA ya sasa hivi. Baadhi ya mambo mengi sana yameimarika, na hasa unapotokea shida. Ilikuwa kwanza kupata tatizo maana yake biashara itafungwa, na biashara ikisimama kodi haitalipwa. Lakini sasa kuna tatizo kweli, kwenye biashara kuna mambo yanatokea, lakini yakitokea mnakaa kwa nini yametokea, inatakiwa ufanye nini hapa, ulitakiwa ufanye nini, na sasa fanya hichi, lakini biashara inakwenda. Na TRA imeimarika, lakini bado kuna mambo mawili matatu. Mimi nitazungumza moja kama transporter.
Shida kidogo hii inabidi TRA, upande wa TRA nchi nzima itambue. Tunapotoa gari yetu sisi ama tunaposafirisha container, mzigo wote unaokwenda labda Mwanza, Kigoma, tunatoa risiti kwa ajili ya ile transport. Tunatoa kiwango cha risiti na gari inasafiri inakwenda mpaka checkpoint labda Dumila. Fika pale Dumila saa 2 usiku anapigiwa mhasibu. Anaambia bana, gari yako haitatoka hapa kwa sababu inaonekana kuna VAT hujalipa mwaka jana mwezi wa 9. Mwaka jana mwezi wa 9. Saa 2 usiku, na anataka ampe labda evidence kama kalipa. Kwa ile gari italala pale mpaka itafika asubuhi, yafanywe ambayo ataweza kufanyika ndio gari iondoke. Unapotaka kujaribu kuongea na kiongozi wa pale, bwana dereva, nipe niongee naye huyu bwana, mimi nimfahamishe ambacho najua. Sasa bwana, hapa kwenye system inaonyesha hivyo, leta evidence au nenda kwenye tawi lako katoe utatuzi. Hilo jambo la kwanza.